Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo kila kukicha vinazua taarifa mpya ama bado vinaendelea kuongelewa ni kuhusiana na usajili wa mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Simba na ni raia wa Ghana huyu. Ni winga mshambuliaji ambapo tunaona kwa sasa kila kukicha basi anakuwa ana trend. Hii imekuja baada ya klabu ya soka ya Yanga kuingizia tena suala fulani hivi, kwa sababu tulimsikia msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli aliweza kusema kwamba mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison watazuia vibali vyake ili asiweze kuishi katika nchi ya Tanzania. Pia tumeshuhudia kwa sasa unavyoambiwa Yanga wanataka walipwe shilingi milioni 600 kama wakishinda kesi FIFA na CAS kule. Unavyoambiwa Morrison, uongozi wa Yanga umesema kuwa endapo watashinda kesi ya Morrison basi Simba itabidi walipe shilingi milioni 600 Tanzania shillings. Timu ya Yanga ilikuwa kwenye mgogoro na mchezaji Bernard Morrison kabla ya shauri hilo kuamriwa na kamati ya sheria ya maadili ya TFF, ambapo tuliona Morrison aliweza kushinda kesi hiyo na kuvunjiwa mkataba wake na kuambiwa arudishe kiasi cha shilingi dola 450 arudishe katika klabu ya Yanga, na yeye aliweza kurudisha. Lakini kwa upande wa Yanga bado wanaendelea kumfuatilia mchezaji huyu. Yanga akubaliana na maamuzi ya TFF ya kumruhusu Morrison kuendelea kuichezea Simba na kuahidi kukata rufaa FIFA ili kesi isikilizwe upya na kukoleza uamuzi. Kwa hiyo unavyoambiwa thamani ya mchezaji ambaye tunaona kwa sasa amekuwa sehemu ya chachu ya ushindi katika kikosi cha Simba, kwa sababu tulimshuhudia ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na mchezo mzuri ama alikuwa na kiwango safi katika mechi ile ya Simba Day, ambapo tulishuhudia aliweza kucheza dakika 45 lakini aliweza kushinda, pia aliweza kuassist dakika za mwanzoni tu hivi, na tulimuona alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri sana. Lakini kwa upande wa Morrison mwenyewe anapoulizwa anasema kwamba yeye anatamani sana kuchezea Simba na ndio maana ameweza kujiunga na Simba, kwa sababu Simba ni moja kati ya klabu ambayo kwa Tanzania basi hamna mpinzani, na anaamini akiwa na Simba basi ataweza kufanya vizuri. Na tunaona Simba wameweza kumchukua Morrison kwa sababu ya kuchezea lile kombe la mabingwa barani Afrika, na tumeona Simba kwa sasa hivi wamekamia sana especially katika hilo kombe, kwa sababu wanaamini mafanikio yapo kila sehemu, lakini ukiwa upo vizuri ndani basi hata nje uwe mzuri. Ndio maana wanataka wafanye vizuri katika kombe lile la kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo tumeona kwa sasa safu ya ushambuliaji itaongozwa na Morrison, Miquissone, Chama pamoja na Larry Bwalya, huku striker anaweza akasimama Kagere, anaweza akasimama mchezaji Chris Mugalu ama John Raphael Bocco. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumeona Morrison kwa sasa kutokana na kiwango kizuri alichokionyesha, basi Yanga kila kukicha tunaona wanazidi kuibua mpya. Kwa sasa wanataka walipwe shilingi bilioni 600 na klabu ya Simba kama wataweza kushinda kesi kule CAS pamoja na FIFA. Hii ni kwa sababu ya Morrison ambaye amekuwa sehemu na gumzo kubwa sana, kwa sababu tulimuona aliweza kukataa kucheza katika kikosi cha Yanga. Pia tukamwona mchezaji huyo amesaini Simba, lakini kwa upande mwingine tulimsikia akisema yeye mwenyewe kwamba hakuwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia TFF akisema kwamba Morrison amekiri na kusema kwamba alikuwa na mkataba, kwa hiyo alitakiwa arudishe dola 400 na dola 50, kwa hiyo jumla dola 450 azirudishe katika klabu ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine tunaona Yanga hawajakubaliana na sakata hili. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, tumeona Yanga wamesajili wachezaji wengine kama Tuisila Kisinda, mchezaji kama Yakubu Sogne, Mark Sarpong kutokea kule Ghana, wote wawili waliobakia wakitokea Kongo. Tunaona ni wachezaji wazuri, lakini tuambie katika session ya maoni, kwa nini bado wanamtaka Morrison na bado sakata la Morrison linaendelea kupasua kichwa? Kwa sababu tulimshuhudia hata kaka yake Mohamed Dewji, mwekezaji wa timu ya soka Simba, alisema kama Morrison amekuwa msumbufu basi arudishwe kwao Ghana, aiache Simba ifa na Yanga ziendelee na ligi, yani mtu mmoja asibabaishe ligi. Kwa hiyo tudondoshe hapo katika session ya maoni, kwa sababu uamuzi ulishatolewa na TFF. Why Yanga wanaendelea kusumbuka na Morrison, au kwa sababu ni msumbufu? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.